Hatimaye Zari ameamua kutua Tanzania. Jamani, location ya Zari kwa sasa inasoma Tanzania, yaani ni BONGO bana. Zari ameona isiwe shida, akaona tuaje huku kwa mfate baby daddy wake Diamond Platnumz, lakini na familia nzima, ili waweze kuyaweka haya mambo sawa, kwa sababu ni mambo ya kifamilia. Alafu isitoshe bado kuna mambo ambayo yanamkera yeye mwenyewe binafsi Zari, kwamba okay, limetokea la kutokea, mbona we mwanaume uko kimya, unamwacha mwanamke wako aweze kuongea kunishushia mimi hadhi bosi bana, wakati nastahili heshima yangu na kadhalika. Kwa hiyo akaona kama we mwanaume unanipanda kichwani, wewe ngoja nikupandie ndege nije huko huko ili tuweze kuyamaliza. Diamond Platnumz ataweka wapi sura yake? Of course huenda Zari amekwazika sana, kwa sababu kama haukutarajia yale yote yatokee, ama of course unaona kabisa kama mwenzio anakosea, hautaki kumsapoti, basi kwa heshima ambayo unampa Zari kama baby mama wako, ungepaza sauti na wewe ili kuweza kumnyamazisha FANTANA ama kuyanyamazisha yote ambayo yanaendelea, kwa sababu FANTANA bado anaendelea kuzungumza. Ni juzi kati tu hapa ametoka tena kuzungumza kwenye ile Insta live kusema kwamba katika listi ya mabilionea hajawahi kuliona jina la mama wa watoto wa Diamond, kwamba naye yupo kwenye listi ya mabilionea, na akasema kabisa hamtambui wala kumfahamu Zari. Sasa hizo si dharau ambazo anampatia Zari? Yaani mbona Diamond Platnumz yupo kimya mpaka sasa hivi? Okay, Zari akaona isiwe shida, akaamua kukwea pipa tena, si peke yake, yeye na mume wake ambaye ni Shakibu. Nafahamu hili jambo hata Shakibu pia lilimuumiza, and of course Zari inaelekea alitumia muda mwingi sana katika kumweka sawa mume wake, na ikafikia stage mpaka akaamua kumfariji kipindi kile baada ya yale yote kutokea, akamwambia mume wake, wewe ndo mimi, ndo wewe peke yako ambaye mimi nimekuchagua, kwa hiyo acha kuyumbishwa na maneno maneno mengine, wewe mume wangu ndo kila kitu, yaani nilikuchagua wewe kuliko kila mtu. Hebu miliki na ujivunie, usiruhusu kutokujiamini kukuharibia tunachotaka kuwa. Bana, Bi Lutaya huyu ama Mrs Lutaya ndo aliandika hivi, kwa maana kwamba ni Zarithebosslady. Kwa hiyo ameamua kufunga safari yeye na mume wake kuja Tanzania. Je, wamekuja kuyamaliza na Diamond Platnumz ama wamekuja tu kushtaki kwa mama wa Diamond Platnumz kwamba embo mkanye mwanao, hivi vitu anavyovileta mimi dharau hizi sizipendi, kwa sababu aangalie kwamba mimi nina watoto wake, ninawalea vizuri tu. Sasa kama anataka watoto wake niwalimbikizie na chuki nilikuwa naye kwake nihamishie kwa watoto, aisee atakuja kuniona mbaya. And hiki ndio kitu ambacho watu wengi sana wanampongeza Zari. Zari hata kama akikorofishana vipi na familia ya Diamond ama akikorofishana vipi na Diamond, bado wale watoto atawafundisha kuwa huyu ndiye baba yenu. Yaani hata kama yeye ana chuki na ile familia, lakini bado watoto hatawaambukiza chuki. Sasa kwa huku kunapoelekea Diamond kumwata FANTANA vile amwaibishe Zari ama kumdharau Zari hadharani, huenda Zari ni jambo ambalo linamchukiza, na katika safari yake hii ya BONGO huenda anaweza akaja kuyamaliza yote kwa ujumla. Ni kwa nini nasema hivi? Of course Zari ameweza kushare picha mbili tatu kupitia peji yake ya Instagram pamoja na Snapchat. Hapa ameanza kwa kuandika TZ in a few. Hapa pasina shaka alikuwa airport bado hajakwea pipa. Ameandika TZ in a few, yani kwamba anakwambia ni Tanzania kwa muda mchache. Alafu huku chini akaandika young slut is somewhere shocking, yani amemaanisha kwamba kijana yuko mahali fulani anasonga na mambo mengine kama hayo. Haikuishia hapo, kuna hii nyingine akaandika too perfect no filter needed, yani hapa ni kama anampa tena kichambo FANTANA, kumwambia kwamba ni mtu ambaye anapenda editing au anapenda mambo ya kuji bana, yani kujiedit edit, kupoteza ule uhalisia na kadhalika. Kwa anasema too perfect no filter needed, yani kwamba iko perfect, iko kamili, hakuna chochote hapo ambacho kimeongezwa. Kwa hiyo hapo ameonyesha lile begi lake zilile Gucci OG kabisa pale na vitu anavyokunywa, yani vitu vyote ambavyo amevaa anaonyesha kabisa ni OG OG. Ile ni jibu kwa FANTANA, lakini vile vile pamoja na Mange Kimambi, kwa sababu amekuwa akimwambia Zari anavaa vitu vya feki na mambo mengine kama hayo. Lakini haikuishia hapo, kuna hii nyingine ambayo ameiposti sasa. Akaandika so cold here and soon hot in TZ. Tanzania anasema huku ni baridi lakini muda si mrefu tutaingia kwenye joto. Muda si mrefu joto Tanzania. Hiyo aliziposti usiku kweli kweli, na maana mpaka asubuhi hii tayari ameshatua Tanzania. Na kuna hii nyingine ambayo walikuwa kwenye ndege yeye pamoja na mume wake Shakibu. Yes, yeye pamoja na mume wake Shakibu wameamua kuja wote Tanzania. Uzuri ni kwamba Zari sasa hivi ana bodyguard ambaye ni mume wake.
Ni njema sana kupata yule mwanaume ambaye anakusupport katika kila jambo. And of course Tanzania huku Zari ana madili mengi. Huenda amekuja kwa issue zake, lakini kabla ya kumaliza hilo anatamani akae na ile familia, ataonana na Diamond vile vile na kuyamaliza haya. Zari kitu kikubwa alichokijia Tanzania, licha ya kwamba na hayo pia anaweza akayazungumzia hapo, ni kuna show yake ama event ya Bad and Bonje ambayo itafanyika Saturday, ambayo ni Jumamosi hii hapa tarehe 27 pale Element. Kuna siku aliposti hiyo akaandika let's part the night away this Saturday. Unaona, kwa hiyo ndo yuko hapa usiku wa leo anakuambia njoo tukule bata mpaka kuku, nimalizie. Aliandika hivyo Zari. Watu wakasema du, kweli wewe ndo Major General bwana. Kwanza unashusha kichambo alafu unakuja kwenye uwanja wa vita. Kwa Zari ameamua kuja kwenye uwanja wa vita, afu Zari akacheka sana. Yaani kwamba umeshusha kichambo kwenda kwa Diamond alafu bado humuogopi vile vile kwamba huyu kichambo nilichomshushia na maneno mazito afu tena namfuata kule kule sana anaweza kanipiga makofi. Lakini haufilo, Zari ameamua kuja kutoa Tanzania na kufanya mambo yake, lakini zaidi pengine anaweza kwenda hata huko kwenye familia ya Diamond kuyamaliza. Kwa huyu shabiki alicomment akasema huyu ndio Major General bwana. Kwanza anashusha kichambo alafu anakuja kwenye uwanja wa vita. Unaona? Lakini mwingine anasema, mwingine wengi sana wakamkaribisha wakasema karibu TZ Mama T, see you there. Unaona? Huku mwingine akisema ila huyu mama ni mzuri kweli, tuseme alo, alafu nyota inawaka. Mwingine akasema mama lao wanyime usingizi dia, endelea kuwapasua vichwa. Huku mwingine akasema kwa ujio wako nami nitakuwepo. Mwingine akamwambia wow, most welcome Mama T aka Zari. Mwingine akamwambia karibu sana nyumbani kwako Zarina, hapa ndipo Tanzania, ardhi ya mlima Kilimanjaro. Wengi sana wakamkaribisha hapa, wanamwambia karibu TZ madam, the one and only boss lady. Wengi wakampromise kuwa au atakuwa mahali hapo baada ya Zari kuja. Sasa ameamua kuja na Shakibu. Unafahamu Shakibu pia alikasirishwa kweli kweli na yale maneno ya Diamond kwamba ati Zari atamzalia tena mtoto mwingine. Sasa yeye ndio yupo kwenye ndoa na Zari, na kuwaje wapange yao wakati Zari sasa hivi amesema nanipenda mimi na nipo naye kwenye ndoa, kwa pengine ameona isiwe shida. Diamond uende ukayathibitisha hayo maneno yako kama ni kweli mimi niliyatamka ama imekuwaje mpaka umeyatamka hivyo kwamba mimi nitakuzalia mtoto mwingine, when, where, how tulifanya hiyo agreement na kadhalika. Kwa ndo maana ameamua kuja na Shakibu wake. Kwa ndo hivyo anakuambia Zari TZ in a few this Saturday, Jumamosi hii hapa Zari yuko Bongo jamani. Kipi kitafanyika hapo mimi sielewi, lakini Zari ametua. Na nakumbuka last time Zari alivyokuja Tanzania, of course hakwenda kwenye familia ya Mama Dangote, yani hakufika kule kwa Diamond na alikuwa na mume wake. Watu wakawa wanajiuliza, Zari si kawaida kabisa yeye kuja Bongo alafu kuto kumuona Mama Dangote, imekuwaje? Mbona ghafla? Lakini Mama Dangote akajua akasema tulikuwa tunawasiliana, si lazima kila kitu mjue na kadhalika. Hata Zari pia aliamua kuwajibu watu na kuambia kwamba si kila safari eti niende, tunawasiliana na mambo mengine kama sasa. Sasa hivi sielewi itakuwaje kama ataamua kufika ama vipi, lakini kutokana na haya Zari lazima tu atataka vikao, haya mambo yawekwe sawa, kwa sababu ni kitu ambacho kimemkwaza. And bado Diamond Platnumz mpaka sasa hivi yupo kimya. Ukiangalia yule mwanamke ambaye Zari yeye ndo ametutambulisha kama ndo shemeji letu ama shemeji yetu kwa sasa, FANTANA, bado anaendelea kularuana na Zari. Kwa nini Diamond anyamaze? Huenda ndo kitu ambacho kinamuumiza Zari na kuamua kwenye hii safari basi auwe ndege wawili kwa wakati mmoja. Sasa itakuwaje? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakie wakati mwema, lakini hii ni Marjo Media. Usahau kusubscribe, kushare na